Kuja, anguka. Anguka na wewe. Kuja, anguka. Anguka na wewe.
Fungeni maduka yenu kabisa. Tunapita ambush. Tunakuja kama maninja. Tukukute sasa umefungua kisupermarket chako. Tukukute umefungua kiduka. Tuko kazini tunakupambania usipigwe kodi na TRA kubwa, kodi zisizoeleweka. Tukukute umefungua kiduka chako na kitambi lako libaya libaya hivi kama kiulimi cha tai. Tukukute. Wewe tusifike mahali hata siku tukitoka tu, yani hata sisi kwa wananchi tuhamasishane, hata viboko vitembee, mtaandamana mmejitwisha mikono. Yaani wanaume tumetoka kupambania nchi, afu tukukute umekaa unatafuna vichips.
Watanzania, Watanzania, nimewaita mara ngapi? Hey. My friend, hiyo ni nchi yenu, mimi ni Mkenya. As a neighbor, just a piece of advice. Hii kitu mnapanga kufanya siku ya election ama siku ya kupiga kura, fadhali muachane nayo, kwa sababu rais wenu ako na lazima kurudi kwa kiti.
Oh, wajomba, ngoja niwaambie kitu kimoja. Nyie mnaoenda kuandamana tarehe 29. Mnaoenda kuandamana tarehe 29. Na mimi mnipitie, sawa? Mpite pale nyumbani, tunapajua. Mpite mnipitie. Lakini kuandamana wajomba hapo na yale marungu ya maaskari. Hapana, msinipitie, sawa? Sitoenda. Ngoja nizibe na hivi msinione. Sitoenda kabisa. Sawa?
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kiswahili yangu haiwezi kuwa mufti kama yenu, lakini I hope I'm communicating. I hope napitisha ujumbe. Huyo mama kwa ila na uvumba, kama kuna kitu kama kwa Kiswahili, kwa ila na uvumba lazima atarudi kwa kiti. Whether you vote, whether you protest, whether you sleep, whether you boycott election, she will be declared the winner.
Tanzania wenzangu, nimesikia tarehe 29 Oktoba kuna maandamano Tanzania. Ngoja niwafungue kitu wa Tanzania. Najua wengi hamtanielewa, lakini wachache watanielewa. Watanzania, hakuna aliyezaliwa kuwa kilema, lakini kuna watu wanaenda kuwa vilema. Kama mkifanya hicho mnachofanya na kama mkanisikiliza, mtanielewa. Hakuna mtu anayependa familia yake kwenda kudhoofika, kukosa baba, kukosa mama kwa sababu amekosa mguu kwenye maandamano. Inakujaje hiyo Tanzania? Msipumbazwe na watu walioko nje ya nchi kuwa motivate nyie kufanya kitu cha vurugu, alafu yeye anakula bata Marekani, yeye anakula bata Japani, yeye yuko nje, lakini yeye anawamotivate wa Tanzania kufanya maandamano, kitu ambacho sicho sahihi kabisa. Kuna mtu anaenda kuwa kilema kwenye maandamano tarehe 29 Oktoba kama mtafanya hivyo. Lakini nashukuru Mungu, Tanzania yetu ni waelewa, tuna uongozi mzuri. Tusije tukafanya kitu ambacho kitakuja kutugharimu miaka ijayo. Mungu amekupangia wewe miaka 90, miaka 80, miaka hata 100, lakini unakuja kuharibu kwa siku moja tu. Wewe ulishindwa nini kukaa nyumbani kufanya uchaguzi sahihi na urudi nyumbani utulie? Ufanye maandamano ambayo yanaongozwa na mtu kutoka nje. Watanzania wenzangu, nawapenda na ni nchi ambayo ina watu wastaarabu sana, lakini atakayenisikiliza atapata kitu kutoka hapa. Never know.
So this thing you are trying, hii kitu mnajaribu ati tarehe Ile siku watu wanapiga kura, sisi tutakuwa tunaandamana. Rub it off your heads. Because liwe liwalo, kunyeshe kutoke jua, atatangazwa mshindi. Habari ndio hiyo. Ha, ha, habari ndio hiyo. Ha, ha, wanawekea kwa wapi?
So guys, hii ndiyo habari ambayo inanifikia. Nimeweza kupata hapa hivi, siwezi nikaonyesha ni nani kwa sababu ya usalama wake, ya kusema kweli, kwa sababu tangu nianze kufanya hizi video nimeanza kupata baadhi ya watu fulani wanataka nitoe siri. Kwa hivyo wale watu ambao wako pale kwenye bandari ya kuelekea ya Zanzibar, mmeanza kuona kuna poti ambazo zinaleta vijana wengi kutoka Zanzibar kuja Dar. Au vijana wameanza leo tarehe 27 kwa sababu ya maandalizi ya tarehe 29. Kwa hivyo nataka niwaambie Watanzania, Watanganyika, Watanzania, ni muda wenu mpambanie nchi yenu. Kitu ya kwanza, share hii clip ifikie kila mtu, kwa sababu haya ni mambo ya siri sana ya serikali ya Tanzania, vitu ambavyo wamepanga. Kwa hivyo hao vijana nilivyowaambia kutoka video ya kwanza, wametumwa wakuje kuharibu mali ya wananchi. Ni vijana ambao wametumwa wakuje kupora maduka na wataandamana na baadhi ya wanahabari ili kurekod uharibifu na pia kuchoma magari. Kuna magari ambayo serikali nilivyowaambia kwenye video ya kwanza imepanga inaenda kuyachoma, kuyapiga moto, alafu isemekane ni Watanzania. Wameanza uharibifu wa kubomoa mali nini nini, na ndio imefanya hadi Tundu Lissu mwenyewe amebaki kwenye kuzuia baada tuvuke tarehe 29, kwa sababu hataki isemekane ni yeye ati alitoka jela alafu akaleta uharibifu kwenye nchi. So maandamano ambayo wananchi wamepanga ya amani yanaenda kuwa maandamano ambayo yanaharibiwa na serikali yenyewe. Hii inaitwa state managed, the state managed protest, yani serikali yenyewe imepanga kumanage uandamanaji. Kitu kingine, kuna polisi ambao wametoka nje ya nchi fulani, sitaki kuitaja lakini nadhani mnaijua. Watavaa nguo kama za wananchi, na kuna polisi ambao watajifunika, watavaa barakoa kujifunika, au watakuwa kazi yao ni kupiga watu risasi, kuua. Itakuwa ni kazi yao ni kuua kulingana na venye wamelipwa. Pia kuna polisi ambao watavaa kama waandamanaji, kazi yao itakuwa ni ku nini watu tuende hii eneo fulani, sijui tujifiche hivi, lakini njia yao kubwa ni kuteka watu nyara. Yani watakuwa wanawapeleka mahali ambapo mnazingirwa alafu mnatekwa. Unaona? Kwa hivyo mkuwe waangalifu, kwa sababu serikali imeamua itafanya ujinga na upumbavu mkubwa sana. Niliwaambia nchi ya Tanzania iko kwa shida sana. Huyu mama ni dikteta mkubwa sana, na ameamua kusema kweli, atamwaga damu, ataua watu hata kama ni nusu ya nchi, bora tu wabaki kwenye madaraka. Uharibifu mlisikia venye Kikwete alisema ni vizuri na ni manufaa yetu mazuri sana Samia akirudi kwenye serikali, kwa sababu tutapata kuna faida kubwa sana. So mimi ningependa kuambia Watanzania na waomba tafadhali share hii video na hakikisha mmetag wale watu ambao mnajua wanaweza wakaenesha hii video iende mbali sana, kwa sababu hichi ni kitu ya muhimu sana. Leo ni tarehe 27 na tuko tarehe 29 ndio siku ya maandamano. So know how to calculate these things na venye mtajizuia. Mmeona polisi wameanza kujifanya tu wanafanya mazoezi. Hakuna mazoezi yanafanyika. Haya ni kuwatishia na kuonyesha, lakini kuna baadhi ya polisi wametolewa nchi wanakuja kuua watu. Kazi yao itakuwa ni kupiga watu risasi. Lakini msirudi nyuma Tanzania, ni muda wa kukomboa nchi yenu, kwa sababu nchi yenu imefika mahali sasa inapotea kabisa. Nchi itakuwa nchi ambayo huwezi ukaongea jambo lolote. Itakuwa nchi ambayo mnakufa kama maumbwa, mtakufa tu design zingine mbaya. Kwa hivyo naomba Watanzania, tafadhali tokieni kwa wingi, kwa sababu nchi yenu imefika mahali hakuna upinzani. Mnaona venye serikali ya huyu mtu inavyofanya, wanabandika maposta kila eneo, yaani imekuwa hakuna mpinzani. Serikali ndiyo serikali ambayo haitaki kukosolewa. Au mababi au mabaron au urugusi wa nini wameshikana na serikali kukandamiza Watanzania. Tafadhali wafunga watu ambao watafungua maduka, tafadhali naomba Tunaenda kuwapigania. TRA inawamaliza, uchumi inaharibika, mikopo inaongezeka. Katiba mpya ni nchi wakati inahitaji katiba ambayo kila mtu ataiheshimu, katiba ambayo haipendelei hawa viongozi, katiba ambayo itakuwa inaweka mambo sawa na ukatikati, eh? Kwa sababu katiba ambayo mnaitumia, ijapokuwa kuna vipengele ambavyo serikali inavunja, kwa sababu imekuwa ni serikali ambayo haiambiliki, ni serikali ya mbiliki. Kwa hiyo naomba Tanzania, tafadhali tokea mpambanie nchi yenu. Haya ni maneno nimeyapata na mtu wa ndani sana ya serikali, ni mtu wa ndani sana. In fact ni polisi, ni polisi ya, lakini sitamtaja kwa sababu ya usalama wake na ili tuendelee kupata mambo ya venye kunaendelea. Kwa hivyo Watanzania, naomba tafadhali uangalie hayo mambo nimewambia. Share this clip. Thank you.